Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, fahamuni kwamba siku yenu hii ni siku ya Idi kubwa, ni siku ya kuchinja. Mahujaji wenzetu waliofanikiwa kwenda kuhiji wanatekeleza ibada mbalimbali walizoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwazo hizo ibada ni kurusha mawe katika Jamratul Aqaba leo hii. Vile vile wanachinja vichinjo vyao, vile vile wananyoa vichwa vyao, kunyoa nywele zao. Wayatufuna bilbaiti al-atiq, na wanaenda kutufu nyumba tukufu ya Kaaba. Wayasauna baina safa wal marwa, na vile vile wanakimbia baina safa na marwa. Ibadallah, ittaqullahi haqqa taqwa, enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Waraqibuhu fi sirri wal alan, na mchunge kutokurubia maasi mkiwa katika siri ni katika jahara zenu. Waalamu anna Allah, na mfahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yujzi, anamlipa kulli muhsinin biihsani, kila mwema kwa wema wake aliyofanya. Wayaqibu kullu musiin biisaatihi, na anamwadhibu yule ambaye ameasi kutokana na uasi wake. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu lamma qadima almadina, kwamba yeye alipofika Madina, walahum yaumani yalabun, walikuwa na siku mbili wanacheza, yani fi jahiliya fihima. Faqala, akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuambia, inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, qad abdalakum bihima khairan minhuma, Allah amekubadilishieni ili zilizo bora kuliko hizi mnazozifanya, yauma alfitri wa yauma nahri, siku ya Eid al-Fitri pamoja na Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Ibadallah, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalalatun, kunajulisha kwamba anna fil Eid sururun wa idharu al-farah, kwamba katika Eid inatakiwa tuwe na furaha na kudhihirisha furaha zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.